Lakini ya Wakamba na Wakikuyu ni the same. Si namna hiyo? Mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno. Today is Palm Sunday. Blessed is he who comes in the name of the Lord. And tukaimba Hosana. Tukaimba Hosana, Hosana. Hiyo tu ndio imetuleta. Kuna rafiki moja yangu Mkorino. Anadhini wa Korino, nilikuwa mimi nikiwa a bit concerned about Wakorino, but I was looking at the book of Leviticus, Bishop. If you look at what Moses was instructed by God to do to his brother Aaron, he ended up clad as beautifully as Bishop here. Alafu akasema hata turban ya linen. I think Wakorino walichukulia hiyo wakaongezea. But all of it in the name of God ambaye yuko hai. Ezio Ndung'u ni rafiki yangu sana. In fact, nilikuwa nikiketi pale and I was going to tell your mother, I've not seen my friend Ezio Ndung'u. Anatoka pale upande wa, is it Kimande? Kimende. Aliimba wimbo ambao has become like a national anthem. Ngoro yakwa na yake na ngoro yakwa ya tuma tuma. Simunisaidie tuimbe wimbo kijana. Ngoro yakwa ni yakena, ngoro yakwa ya tuma tuma, ngoro yakwa ikaigua yakaigua wega.
Ĩhĩ, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia
Beautiful.
tondũ nĩwe ũngĩka.
Hey, hebu rudia bwana.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ korwo nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo.
Yakena ngoro yakwa ya. Thank you. Thank you. Kwa hivyo vile askofu alihubiri, tukitoka hapa we are not even going to address the media. Hatutaki. Tumesikia ile maneno chair lady amezungumza, tumesikia kijana chairperson na wale wengine. Mimi kwa upande wangu nimekuwa mpatanishi, sio tu Kenya hii peke yake, bali Somalia, Sudan, DRC. Naamini Mungu atatusaidia ili matatizo ambayo tuko nayo wakati huu tuyatatue kwa njia ya Wakenya. Kumbukeni wakati ilikuwa Vice President wa Kibaki, nchi ilikuwa imechomeka moto. Ni kweli si kweli? Kumbukeni. Nadhani Wakenya Mungu ametupatia hicho kipawa cha kusahau sana. But let us remember tumetoka wapi na tusiyarudie makosa ambayo tunayaelewa. Kwa hivyo mimi namkaribisha because we said hatutaongea mengine. I just remembered my friend Ezio Ndung'u. Mnisaidie sana ili on this Palm Sunday, in effect ni kama what we have gone through as national leaders is within the spirit ya Pasaka, spirit ya Lent, so that we can be selfless. Kama Bwana Yesu alikuja mwisho akasulubiwa because of you and me, who are we to complain? Kwa hivyo hatulalamiki. Mother, karibu usalimie. But as she comes, nataka tu niwaambie jambo la kihistoria. The late Archbishop Gaitho, wangapi wanamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka askofu wenu Gaitho? Nilimuuliza askofu na akaniambia hata mama bado mnamsaidia. Tulikuja kumzika pale across the road Archbishop Gaitho. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, mimi na Gaitho tulihakikisha kwamba shule zote under AIPCA hazinyakuliwe na wengine ama serikali, they remain under the church AIPC. Hiyo ilikuwa kazi ya Askofu Gaitho, tukisaidia. Najua pengine hamuyajui hayo, bado tuko karibu. Na mimi nikienda nyumbani Kupitia Ruiru. Najua kwenda nyumbani kwangu njiani. Kutoka hapa naenda tu, Archbishop anaenda mpaka Matuu, mpaka huko Mwingi nadhani. Kwa hivyo tuko kitu kimoja. Vile askofu alituambia, samehaneni. Mkifanya hivyo, the spirit